Kwenye muziki kama muziki, mwalimu wangu wa muziki ni baba yangu Bernard Mukasa.
Mm. Mm. Bernard Mukasa. Mm.
Baba alikuwa anawekeza kidogo, anapambana. Mimi, dada yangu Victoria na kaka yetu anaitwa Edius, binamu yetu.
Mm. Edius alikuwepo kipindi fulani mlikuwa mnaishi naye wakati nani angesimama na kuna upendo na ukarimu, yes.
Kipindi cha nani angesimama na upendo na ukarimu.
Mm.
Alikuwa anataka sisi watatu tusome muziki na kinanda kwa mwalimu fulani hivi anaitwa Peter nani, nimesahau jina lake la mwisho, hapo Kigogo.
Mm. Mm.
Kigogo hapo. Kwa hiyo tukawa tunaenda kila Jumapili, tunakuja hapo kwake, tunasoma kama masaa mawili hivi afu tunarudi.
Peter
Nimesahau ni Peter nani, mtu mzima kidogo. Nimesahau jina lake la mwisho.
au Richard Mloka? Peter huyo simfahamu. Mhm.
Labda nimechanganya jina.
Inawezekana.
Kwa hiyo tukawa tunakuja hapa kila Jumapili, tukawa tunakuja watatu na kaka Edi.
Mkiwa watatu. Wewe Viki. Mm.
Tunakuja watatu, tunasoma kama masaa mawili hivi tunarudi.
Mm.
Kipindi hiko mimi nilikuwa sija focus sana.
Mm. Ukiwa na miaka mingapi muda huo?
Hapo nilikuwa na miaka 6.
Mhm.
Nakumbuka niko miaka 7, niko darasa la kwanza.
Uko darasa la kwanza. Mhm.
Miaka 7. Tunakuja hapo nilikuwa sijaweka akili vizuri kwenye muziki.
Mm. Lakini wakati huo uelewa upo kwamba naweza nikafundisha do na nikaelewa.
Hapo baba tele kama tufundisha kidogo do re mi fa sol la ti do.
Mm.
Kwa tumekuja angalau una idea.
Mm.
Baada ya muda darasa la hapo likafa. Sikumbuki sababu ni ipi ya darasa
Lilikufa mkiwa mpo katika level ipi? Na mlikuwa na uelewa gani mpaka darasa linakufa?
hapo, kwa kweli hapo sikumbuki chochote.
Na ulikuwa huelewi chochote, maana ulikuwa hujafaidika bado na hilo darasa.
Kipindi hiko nilikuwa bado, alikuwa na focus zaidi, alikuwa na faidi zaidi ilikuwa ni kaka Edi.
Mm. Mm. Kwa sababu ya umri wake pia ulikuwa ni mhm.
Yeye ndo alikuwa mtulivu, anaelewa, yaani ndo alikuwa anamsikiza zaidi mwalimu kipindi hiko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo darasa likafa.
Wewe muda huo unawaza nyumbani wamepika nini? Ehe.
Kwa darasa likafa.
Mm.
Kapita muda kidogo, kuna mwalimu akawa anakuja pale nyumbani anaitwa Pasco, nimesahau jina la mwisho.
Mm. Lakini katika umri huo huo.
Katika umri huo, mwaka huo huo nakumbuka.
Mm. Mm.
Huyo mwalimu Pasco ni pianist fulani mkubwa, kama ulifuatilia KMK Gala, yule aliyekuwa anapiga ile piano likubwa, ndio huyo mwalimu Pasco.
Mm. Mm. Ah, ndio huyo mwalimu ndio.
Yes. Kwa akawa anakuja pale nyumbani na yeye alikuwa anakuja Jumapili.
Mm. Kwa wito wa baba lakini. Baba kukata tamaa.
Hakukata tamaa.
Mukasa hongera unapambana, ehe.
Kwa kipindi hiko bado kaka Edi ndo alikuwa ana focus, lakini na mimi ndo nikaanza kuona mbona kama muziki nao ni interesting kidogo.
Mm. Mm.
Nikaanza kufuatilia hivyo hivyo. Mwalimu akawa anakuja, ila bahati mbaya mwalimu Pasco alikuwa na bado tuseme alikuwa huwa ana ratiba nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akashindwa na darasa lenyewe likafa.
Likafa tena. Na lilikufa bado ukiwa hujaelewa chochote.
Hapo nilikuwa naanza kuelewa kidogo, anafundisha fingering, yeye alikuwa anafundisha kinanda zaidi.
Mm. Okay.
Fundisha fingering kidogo, hapo nilikuwa naelewa elewa kidogo.
Mm.
Darasa likafa. Ila dada Viki yeye hakuwaga interested kwenye muziki sana mpaka leo.
Mm. Na mpaka leo.
Labda kwenye kuimba imba.
Eh.
Ila kwenye muziki kama muziki not.
Nayo kuimba kwaya ya nyumbani tu. Mhm.
Labda kwenye muziki kama muziki na kinanda.
Mm.
Sioni kama ana interest hiyo. Kwa hiyo Mwalimu Pasco baada ya kuacha kuja, baba hakukata tamaa.
Ndio. Mm. Akaendelea kupambana.
Akatafuta vitabu mbalimbali vya kufundisha muziki na kinanda, akaanza kunifundisha mimi hapa.
Mm. Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe sasa.
Akaona sasa mbona kama huko nje anafeli, ngoja nipambane mwenyewe.
Napambana, ilikuwa kama mara 3 kwa wiki. Kila jioni nikitoka shule, jioni siku 3 kwa wiki.
Mm. Mm.
Jioni nikitoka shule au na Jumapili kama na nafasi.
Mm. Ni ratiba ambayo imewekwa yani.
Yaani ipo sasa kila ilikuwa nakumbuka
Ni siku hizo ambazo amepanga siku tofauti tofauti. Yaani kama ni Jumatano ni Jumatano tu.
ingawa sikumbuki ni siku zipi specific.
Mm. Mm.
Kwa akawa ananifundisha yeye sasa mwenyewe, ananifundisha mimi.
Mm.
Alianza upya, akawa ananiambia si music definition ya music, ananiambia music is a pattern of arranged sounds.
Mm. Mm.
Tangu siku hiyo definition imeshika kichwani.
Hiyo definition ulikuwa umeipata kwa baba au ulipata kwa wale walimu wa awali?
Nilipata kwa baba sasa.
Yaani ndio walianza upya maana yake.
Yeye alianza upya, yani alianza from the dot, ameanza upya kabisa.
Mm. Okay.
Tukaenda yani mpaka ananifundisha yani kila kitu, kila kitu.
Mm.
Baadaye akaanza sasa kunipa nyimbo nisome. Kwa alichonifundisha yeye nisome mimi mwenyewe taratibu.
Mm. Mm.
Hata kama nitatumia siku 3 mpaka je niumalize, mpaka niumalize kusolve.
Kusolve. Mm.
Wakati huo milio imeshakukaa na thamani za nota zimeshakukaa.
Hapo kinanda bado hajaanza.
Kinanda bado.
Na nakumbuka wimbo wangu wa kwanza kuusolve na hata kuupiga kinanda ilikuwa ni ile pokea vipaji vyetu tunavyokutolea. Niambia ni solve bass, bass na kidole kimoja mkono wa kushoto.
Kwa kidole kimoja.
Hivyo hivyo kanapiga pokea vitu tunavyokutolea.
Katika umri huo wa darasa la kwanza.
Hapo nilikuwa darasa la tatu.
Au umeshasogea sogea.
Kama nakumbuka vizuri. Hapo nishasogea sogea. Kama darasa la tatu hivi. Piga. Sasa siku moja akaomba nipewe nafasi nipige wimbo mmoja tu hapo KMK Makuburi kwa kwenye, yes, ilikuwa ni wimbo mmoja, pokea vipa huo huo ambao nishausolve.
Ambao umeshausolve. Ukiwa darasa la tatu.
Hapo niko darasa la tatu.
Sasa hapo nikuulize swali moja kwa sababu mimi nakumbuka kukuona kwa mara ya kwanza umeshika unapiga kinanda ilikuwa ni TYM 6 kama sikosei.
TYM.
Sio 5 sio 6 ilifanyika Tabata.
Nakumbuka hiyo TYM ambayo nilipiga kinanda nilikuwa darasa la 4.
Ulipiga Yesu ni Mwema.
Ilikuwa 2000 na ngapi?
Sikumbuki ilikuwa 2000 na ngapi, lakini tulifanyia Tabata kama sio TYM 5 6 something like that.
Ngoja, 2018 ndio lilikuwa Tabata.
Nafikiri.
Spy Blue Sky nadhani.
Yes, Blue Sky pale.
Yes. Hapo nilikuwa darasa la tatu.
Ulikuwa tayari umeshapiga Kizito au ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza pale?
Ehe, ndio hapo nilikuwa nishapiga.
Ah, Kizito umeshapiga.
Yaani mimi kinanda nilianza kupiga Kizito.
Ile Okay.
Nilianza kupiga Kizito. Kwa hiyo nikapiga wimbo huo wimbo mmoja. Hapo nilikuwa napiga hapo naogopa hapo. Hapo napiga vidole viwili tu, kidole kimoja kulia, kimoja kushoto.
Kwa huku kimoja huku kimoja.
Basi.
Na wimbo unaenda lakini.
Wimbo unaenda vizuri na unaimbika. Kwa hiyo hapo kwenye misa vipaji hapo.
Kwenye misa hapo. Kipindi kile kinanda kiko nyuma au kiko mbele?
Kipo mbele tayari.
Au washakihamisha mbele tayari.
Yes. Ilikuwa FX 20. Kwa hiyo siku hiyo ingawa nimesahau tarehe. Yes, siku hiyo nilifurahi sana. Siku hiyo ilinipa moyo, yani nilifurahi sana.
Au ikakupa moyo kwamba sasa kumbe naweza.
Kumbe
Unafikiri hiyo situation ilikufungulia njia kiasi gani?
yote ilifungulia njia yote yani.
Ukaona kabisa hapa mimi kumbe nina mwanga wa kutosha.
Kumbe kinanda sio kigumu. Zamani nilikuwa nataka kinanda yani kigumu, yani sielewi chochote. Yeah, baadaye nikaona kumbe kinanda sio kigumu. Sasa kipindi kile KMK ilivyo rekodi ile albamu ya Pasaka yenye Simba wa Yuda, hakuna hukumu zile.
Ah, Simba Yuda, yes.
Kuna wimbo Ukuu wa Yesu. Siku moja kabla ya kwenda zoezi nilikuwa kanisani. Nikajaribu tu kupiga, napiga piga kidogo, nikajaribu kukamilisha kodi kamili. Kwa hiyo nikaa napiga vidole vitatu, viwili kulia, kimoja kushoto.
Hiyo kwa kujifundisha mwenyewe au kwa mafundisho ya mzee?
Hapo mimi mwenyewe kajifanyisha mazoezi mimi mwenyewe.
Au kwa unajiongeza sasa?
Nakumbuka siku kabla ya kwenda zoezi, kwa sababu tulikuwa tumesha rekodi na wanafanya mazoezi ya kushuti. Sasa kabla ya kwenda zoezi siku hiyo nikapitia, nikakamilisha kodi, siku hiyo nikafurahi.
Uko mwenyewe hapo?
Hapo niko mwenyewe kanisa zima, kanisa tupu, niko peke yangu.
Ukafungua ukaingia.
Nikafungua, nikaingia, nikafanya zoezi kidogo, tukaenda zoezi. Hapo sijasema chochote.
Ilikuwa ni siku ya zoezi.
Yes, sijasema chochote. Ilikuwa Ijumaa tena. Kwa sijasema chochote kwa baba hapo. Kwenda baadaye nikafika hapo nadhani TYM ilishapita. Hiyo albamu ilirekodiwa 2019 nadhani, yes.